Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Uhali gani mtazamaji wa Living Water Plus, ni update kabisa mpya hii kutoka ndani ya jiji la Mwanza, ambapo mwanafunzi mmoja wa shule ya sekondari Mwinuko kata Kitangili halmashauri ya manispaa Ilemela jijini Mwanza amefariki dunia baada ya kuangukiwa na jiwe akiwa katika utekelezaji wa adhabu aliyopewa na mwalimu mkuu wa shule hiyo. Tukio hilo limetokea mapema ya leo Machi 17, 2023 majira asubuhi, wakati mwanafunzi huyo akiwa na wenzake wakifanya adhabu waliopewa na mwalimu mkuu Mwalu Steven Baluya. Aidha, mashuhuda wa tukio hilo wamepata nafasi ya kuzungumza na kusema kuwa shule hiyo imekuwa na kawaida ya kutoa adhabu mbalimbali kama vile kuchimba moramu na adhabu nyinginezo. Naye kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kutaja jina la mwanafunzi kuwa ni Glory Faustini mwenye umri wa miaka 14, mwanafunzi wa kidato cha kwanza, na majeruhi wengine wamepelekwa katika hospitali ya mkoa wa Mwanza Sekou Toure na hali zao zinaendelea vizuri.
Na anaendelea vizuri, na tumuombee akapate nafuu aweze kupona. Nachoomba wananchi wangu, mimi ndio nimetoka Sekou Toure. Mimi ndio nimetoka Sekou Toure, zaidi ya dakika 40 nimefika hapa. Niwaombe utulivu. Niwaombe utulivu sana. Hakuna anayefurahia jambo hili. Pamoja na mapungufu yaliyojitokeza, hata mimi kama kiongozi wenu sikubaliani nayo. Sikubaliani na mapungufu yaliyojitokeza ya hayo yaliyopelekea umauti wa mtoto wetu. Niwaombe sana, tunavyo vyombo vya dola hapa na vinaendelea na taratibu zake za kiuchunguzi. Niwaombe sana, hatutakuwa na majibu kama tutarundikana hapa pasipokuwa na mwafaka. Nimesema naheshimu maumivu na machungu tulionayo. Niwaombe sana, hapa tuna afisa elimu, tuna mkurugenzi, wote wapo kwenye tasnia hii hii ya elimu. Niwaombe tutawanyike, na ndio maana maagizo ya kwanza tuliwaomba wanafunzi wakapumzike nyumbani, na maelekezo yamekwisha tolewa. Tunaomba wanafunzi turejee nyumbani tulivyoambiwa mpaka Jumatatu. Kama kutakuwa na ratiba nyingine tutaambiwa. Niwaombe wananchi, tunachotaka ni usalama. Afande Boke, niendelee.
Ngoja tumalizie.
Kwa hiyo niwaombe wananchi turejee majumbani kwetu.
Kutoka Kitangili, tukio lililotokea linasikitisha sana mpaka dakika hii, japokuwa sikuwepo mpaka mwanzo. Inasikitisha, tunafukuzwa na maskari kuulizia watoto wetu wengine hawajafika hata nyumbani, lakini tunaomba tupate mwafaka. Wazazi tuna machungu sana na watoto wetu.
Utueleze tukio gani limetokea hapa?
Mwanafunzi alikuwa amepewa adhabu kuchimba mashimo, kuchimba moram, wamepondwa na jiwe mpaka mmoja akapoteza maisha akiwa kwenye uchimbaji huo.
Ni mkazi wa Kitangili hapa.
Nini kimetokea?
Kimetokea mimi nilikuwa nyumbani, nakuja kuambiwa wanafunzi wametolewa na mdogo wangu anasoma hapa. Nakuja kumwangalia mpaka sasa sijamuona. Nauliza kuna nini? Mwanafunzi mwenzake akaniambia tulikuwa tumepewa adhabu, sisi tuliongea Kiswahili. Tukapewa adhabu, tukachimbe kule. Baada ya kuchimba jiwe likamwangukia mmoja, mmoja akafariki, mwingine akavunjika mguu.
Tunakuja hapa kuuliza watoto wetu wako wapi, hawajaonekana, tunafukuzwa. Alafu kingine jamani, ndugu waandishi wa habari mtusaidie. Hii shule imekuwa na matukio mengi. Fimbo zimekuwa hapa nyingi. Mimi mdogo wangu kiasi pamoja kulalamika amepigwa, amepigwa naongea Kiswahili. Hebu niambie ndugu mwandishi wa habari. Mdogo wangu amesomea pale Bukungumki. Mdogo wangu ameletwa hapa sekondari Kabolo. Kwa miezi miwili Kiingereza cha kuongea amekitoa wapi? Ndio kosa ambalo limefanya mpaka wanafunzi wamepewa adhabu kuongea Kiingereza. Kiingereza amekitoa wapi? Kasomea Bukungumki, kasomea Tumaini. Kitu kingine, haya matembele yamekuwa kero. Watoto wetu wanakuja kushindishwa hapa, wanapanda hapa, wanamwagilia hapa. Mtoto wangu apande matembele, kula akae mwalimu. Huo ni ungwana, ndugu waandishi wa habari. Kwa hiyo kama serikali inatusikia, mambo ya matembele yafungwe na hizi adhabu za bila utaratibu zifungwe. Fimbo kiutaratibu ni fimbo tatu. Adhabu ya kuchimba mtoto wa form 1 miaka 12, mtoto wa kike, nguvu ya kuchimba lile shimo anaitoa wapi? Mimi mwenyewe ni mtu mzima, baba wa watoto wa kike, kuchimba siwezi. Ndio haya madhara ya iliyoleta shida hapa. Unamchimbisha mtoto kwa sababu ameongea Kiswahili. Mimi mwenyewe na utu uzima wangu, nimemaliza form 4, sijui Kiingereza wala nini. Mtoto aliyomaliza la saba Kiingereza anakijulia wapi? Kwa ndugu waandishi wa habari, kama mkuu wa mkoa atasikiza, tusaidie. Huyu mwalimu mkuu abadilishwe, tuletee mwalimu mwingine. Hizi sheria za ajabu, baba mwalimu mwingine atakuja sheria zake mpya. Asanteni kwa kunisikiliza.
Ni mkazi wa Kitangiri, Ana Magere.
Ana nani?
Nimesikitishwa sana na hili tukio kwa sababu kuna mtoto wa rafiki yangu anasoma hapa. Tumepigiwa simu asubuhi kwamba mama, tulikuwa tunachimba mchanga, kuna kijana mmoja ni mwenzetu akawa mnafanyaje, amedondokewa na jiwe kubwa, kwa hiyo tayari ameshafariki. Ndio tukawa tumefika shuleni, tukaambiwa kwamba tayari mwanafunzi ameshapelekwa. Kwa hiyo sisi tukawa tunaomba tu adhabu za hii shule zipunguzwe, kama ni fimbo iwe ni fimbo. Mambo ya kuchimba mawe, hii ni shule ya serikali, watafute sehemu husika na magari yalete, kama ni mawe ni mawe, kama ni mchanga ni mchanga. Ni hilo tu.
Naitwa Maratifa, ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza. Nauliza swali, adhabu imetokea asubuhi muda wa darasani, hao wanafunzi wanasoma saa ngapi? Jambo la kwanza. Jambo la pili, adhabu zina kikomo na zina muda. Kama ni Swahili speaker, basi saa 8 mchana wanakaa paredi. Wakikaa paredi, watauliza nani Swahili speaker wa kwanza tena mpaka wa mwisho atapatikana. Sisi pia tumesoma. Basi mtu atoka pale mbele, adhabu inafanyika saa 8 jioni. Muda mtu katoka shuleni hajasoma. Akifika darasani anafeli. Kinachofuata ni kipi?
Wewe kama mzazi, baada ya kupokea hizi taarifa, umejisikiaje pengine umechukulia?
Kwa hiyo nimejisikia huzuni na uchungu. Kwanza wazazi watoto tunawalea kwa shida sana. Mtoto mpaka umkuze kufika form 1 si kitu kidogo.
Pole.
Hichi kiatu kisikie kwa jirani, kisifike mlangoni mwako. Wala usio chembe chembe hiyo ukiwa kama mzazi. Hawa walimu hawajui uchungu, wanajua tu kupokea mishahara. Sisi pia tumesoma katika shule kama hizi hizi. Watu wengi wa shule hizi wanatoka shule za sekula za kawaida. Swahili speaker inakuwepo sawa, lakini mtu wa form 1 wengi miaka 12, 13, hiyo adhabu ni kubwa, haimtoshelezi. Kuna adhabu ndogo ndogo watoto wa kike, kuna kufyeka, kuna kumwagilia maua, kuna kupanda bustani. Adhabu zipo. Adhabu ya kuchimba, kuchukua molam, hiyo kazi ya shule. Shule inaruzuku kila mwisho wa mwezi. Kama kuna mabonde madogo madogo, ruzuku inatoka ya shule, wake watu wakufanya vibarua, hela zinakwenda wapi? Michango kila siku imezidi. Kuna mwalimu wa historia hapo inasemekana mwanafunzi hajakusanya daftari atoe 2000. Hiyo si mazingira ya rushwa. Wanafaa wanafunzi wa mwinuko wengi wanakataa shule sababu ya adhabu zinazidi. Ukanda huu watoto wanaokataa shule wengi ni wa mwinuko kwa sababu ya adhabu zinazidi. Adhabu zipunguzwe.
Ombi lako kwa mtu ambaye anakutazama hususan viongozi wa serikali ni kitu gani sasa?
Naomba wafuatilie. Isiwekwe vyombo vyake tuweke bali adhabu shule zipunguzwe, lakini hawafuatilii. Wabaki kule kule maofisini. Watembelee. Watembelee shuleni. Tunachosema kwamba hii ni nguvu ya umma imetawala hapa. Ina nguvu sana. Tuwatumie hekima na busara. Tunaweza kuwa pale shuleni. Sasa tuvae pale shuleni tuweka uharibifu kwa watu wengine bado wanahitaji kusoma. Maana kuvunjwa kwa koleo sio mwisho wa uunzi. Tuwatumie hekima na busara. Na watumie hekima na busara. Wazazi tuna uchungu sana. Naomba serikali naiomba ifuatilie swala hili na walimu wawekwe chini waambiwe adhabu sio kama hizo, na adhabu zina muda, sio saa 8. Ni wadogo.
Mwanafunzi kufa ni moja. Mwanafunzi walikuwa wanaongea na mwanafunzi wenzie darasani, eti wameongea Kiswahili, hicho ndio ikawa chanzo. Kwa kuwa eti wameongea Kiswahili darasani, ikabidi watolewe kupewa nini adhabu. Na adhabu kama adhabu, wakaambiwa waende wakachimbe changarawe. Na hapo wanapochinga changarawe kulikuwa kuna mawe. Wamechimba changarawe kwa chini kwa chini, ile mawe ilikuwa imekaribia kufanyaje? Kutoka. Sasa ile wamechimba changarawe pale chini, ndo jiwe likatoka juu. Ilipotoka juu ikamkuta yule mtoto. Walikuwa watoto wawili, alafu mabinti wote. Mmoja kamvunja mguu, mmoja kampiga kifua. Na aliyepigwa kifua kafa hapo hapo.
Na aliyepigwa, aliyevunjika mguu kapelekwa hospitali, lakini nimepata taarifa eti kafa njiani akiwa anapelekwa hospitalini. Sasa kweli kama hivyo, adhabu gani ambayo inapelekea eti baada adhabu zipo nyingi za shuleni. Alafu nikaangalia mfuko, yani shule ina mfuko. Unaweza katoa hata mfuko katoa ikachaleta changarawe. Unaweza kumwambia mtu mwanafunzi, hey, lima bustani hapo, fanya hivi na hivi, adhabu za kawaida. Sio adhabu kubwa kama hizo. Hizo adhabu ni kubwa kuliko nani. Unaambia mwanafunzi achimbe changarawe, jiwe linamuua.
Nianze kwa majina naitwa Ruben John, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mwinuko, kata ya Kitangiri, manispaa Ilemela, kwa mkoa wa Mwanza.
Ehe, hebu tueleze kwenye mtaa wako kumetokea nini?
Kwenye mtaa wangu kumetokea tukio katika shule ya sekondari Mwinuko kwamba wanafunzi walikuwa wakichimba moramu sehemu fulani kwenye eneo la shule na jiwe likaporomoka likasababisha umauti wa mwanafunzi mmoja wa kike na mwingine wa kiume amejeruhiwa kwenye mguu wake wa kulia.
Kama mzazi sasa mmepokeaje au kiongozi wa serikali ya mtaa huu?
Mimi kama mzazi pia na kama kiongozi wa serikali ya mtaa nimepokea swala hili kwa masikitiko makubwa, sababu watoto hawa pia walikuwa na njozi zao kwa mbele, hasa huyu ambaye amepoteza maisha, yamkini naye alikuwa akipambana kwa ajili ya mambo yake ya mbele. Kwa mimi naona tu kwamba njozi zake zimekatizwa, na pia kwa kweli nimesikitika sana kwa jambo lililotokea, sambamba na wazazi wengine ambao wamefika kwenye tukio hili.
Unazungumziaje utolewaji wa adhabu kwa wanafunzi kwa staili hii ambayo tumeiona, tumeishuhudia leo?
Kitu ambacho nimejifunza kuhusu tukio la adhabu zinazotolewa, walimu wawe makini kutoa adhabu zinazolingana na umri wa watoto, lakini pia wafuatilie adhabu hizo wakati zikifanywa, zikitekelezeka, wawe karibu kuratibu ni nini kinatokea wakati kazi hizo za utekelezaji wa adhabu zikitokea. Inaweza ikatokea shida kama iliyotokea katika shimo hili, au aidha hata mazingira mengine yoyote tu, usalama wa mtoto, maisha, afya na mambo mengine. Kwa hiyo walimu wanatakiwa kuwa karibu kufuatilia kadri watoto wanavyotekeleza adhabu hizo, na wao waone kile kinachotekelezeka kama kitakuwa kiko salama kwa kuhatarisha maisha ya mtoto huyu anayefanya adhabu na mambo mengine.
Na pengine ni hatua zipi ambazo zimechukuliwa baada ya tukio hili kutokea?
Baada ya tukio hili kutokea, mimi nimetoa ripoti kituo cha polisi na polisi wamefika kwenye tukio hili kwa haraka, kwa sababu kama singeweza kufika maeneo haya tayari kulikuwa na uvunjifu wa amani umeshaanza kutokea. Walimu walikwisha kufukuzwa kwa mawe na kuhatarisha maisha yao. Hata mtendaji wangu wa kata pia amenusurika katika tukio hilo, na mimi pia wakati nikijaribu kutuliza ghasia hizo, na mimi pia nimenusurika kwa kurushiwa mawe na mambo mengine. Kwa hiyo polisi wamefika kwa wakati na hali ya usalama imerudi kuwa shwari, na tayari taratibu zingine za kiusalama zimeshika hatamu katika shule hii.
Naitwa Felician Faustini. Jina naitwa Felician Faustini Mkutano.
Okay, hebu tueleze hilo, pengine tukio hili umelipokea
Tukio hili, binti yangu ametoka nyumbani mapema akanisalimia, baba naenda shule. Nikamwambia unaenda shule, chukua hela sehemu fulani uende shule. Aya, akachukua akaondoka. Sasa wakati fulani nimepigiwa simu na bodaboda moja, simuelewi. Anafika ananiambiaje, bana pokea simu. Simu yake nilikuwa sijaipokea. Pokea simu, kaangalia ujumbe kweli, nikachukua ujumbe akanipigia baada ya kama dakika 5 hivi. Alivyonipigia ananiambiaje, kuna habari sio nzuri sana. Habari ipi? Kuna mtoto kule Mwinuko shuleni, naye anaitwa nani? Anaitwa Gloria. Habari sio nzuri sana. Tatizo nini? Habari sio nzuri sana, na kuomba tu uje shuleni kule Mwinuko, kuna tatizo limetokea. Tatizo lipi? Naomba uniambie. Anafika ananiambia mtoto wako amekandamizwa jiwe, amefariki. Mtoto yupi? Gloria Faustini. Ndio nikawa nimechukua uamuzi wa kuja huku shule. Nimefika shule, nimekuta shimo lile ambao walikuwa wamepewa kazi za kusoma maudongo, lile jiwe lililomkandamiza. Ndio nikawa nimetoka sasa, nimethibitisha kweli, lakini sijaenda hospitali, na hospitali wamesema viongozi kwanza watangulie, sisi ndio tuje nyuma.
Na wakati tumefika kwenye ile sehemu ya tukio, Ulikuta mwili wa mtoto wako?
Sijakuta mwili wa mtoto wangu, nimekuta tayari imeshaondolewa, amepelekwa hospitali.
Taarifa za kufariki kwa mtoto wako nani ambaye amezitoa kwako?
Wamezitoa wanafunzi wenyewe na kiongozi mmoja, askari mmoja.
Lakini mpaka sasa hivi hujapata taarifa kutoka hospitali.
Sijapata taarifa kutoka hospitali, lakini inaonekana kuna mtoto mmoja amefariki, huo ndio yeye mwenyewe.
Na ulivyofika hapa hali uliikutaje kwa ujumla?
Hali imekuta watu wengi sana, wazazi wamekuja kuangalia kuhusu watoto wao.
Limesababisha mwanafunzi mmoja kupoteza maisha, lakini mwanafunzi mwingine amevunjika mguu na anaendelea kupata matibabu katika hospitali ya Sekou Toure. Ni kwamba taarifa tuliyopata hapa ni kwamba jana mwalimu mkuu wa shule hii na wenzake walitoa adhabu kwa wanafunzi ambao walikuwa wameongea lugha ya Kiswahili katika mazingira ya shule, jambo ambalo kwa mujibu wa taratibu za shule ya hapa linakatazwa. Kwa hiyo walitoa adhabu kwa zaidi ya watoto 30. Adhabu yenyewe ilikuwa ni kusomba kifusi na kukiweka kwenye sehemu kwenye mazingira ya shule ambapo wanaziba mitaro inayopitisha maji. Kwa hiyo lengo lilikuwa ni kuwapa wale wanafunzi adhabu ili warudi katika utaratibu wa kufuata taratibu za shule za kuongea lugha ya Kiingereza. Huo ni utaratibu wa shule. Sasa adhabu ilitekelezwa jana, lakini na leo adhabu iliendelea kutekelezwa ambapo wanafunzi walichukua mifuko ya sulfate na kuja hapa tulipo na kuendelea kuzoa kifusi kwa ajili ya kutekeleza ile adhabu iliyotolewa na mwalimu mkuu. Sasa wakati hao watoto ambao wengi walikuwa ni wa kidato cha kwanza wakiendelea kuchota mchanga katika eneo hili, wakichimba kwa chini, ndipo jiwe kubwa ambalo lilikuwa limeshikiliwa na ule udongo, ghafla jiwe hilo lilidondoka na kuweza kuangukia hao watoto. Katika tukio hilo, watoto wengine waliokuwa jirani waliweza kukimbia na kuomba msaada. Sasa baadhi ya walimu na wananchi ambao wanakaa karibu na shule hii walifika mara moja kwa ajili ya kutoa msaada na kufanikiwa sasa kumtoa huyu mwanafunzi ambaye anaitwa Glory Faustin, umri wake ni miaka 14, naye yuko kidato cha kwanza katika shule hii, na wakafanikiwa kumtoa huyu mwingine anaitwa Emmanuel Liatu, ana miaka 13, naye yuko kidato cha kwanza, na kuwawaisha katika hospitali ya Sekou Toure. Sasa imekuwa bahati mbaya kwamba mwanafunzi mmoja ambaye anaitwa Glory Faustin, miaka 14, kidato cha kwanza, yeye amepoteza maisha wakati akiendelea kupata matibabu. Yeye aliangukiwa na hilo jiwe na kuumia upande wa kichwani, kwa hiyo amepoteza maisha. Lakini huyu Emmanuel Liatu yeye amevunjika mguu na anaendelea kupata matibabu katika hospitali ya Sekou Toure. Hali yake inaendelea vizuri. Wale ambao wamekwenda kumuona wanazidi kutupa matumaini kwamba ataweza kupona na kuendelea na masomo yake, lakini amevunjika mguu. Lakini pia taratibu zinafanyika kwa madaktari, wanaendelea kwa karibu sana kuangalia hali ya afya yake ili iweze kuendelea vizuri, ili aweze kurudi kwenye shughuli zake za shule kama kawaida. Sasa kufuatia tukio hilo, jeshi la polisi pamoja na kikosi cha zimamoto na uokoaji tulifika pia kwenye eneo hili kwa ajili ya kushirikiana na wananchi kwenye kazi ambayo walikuwa wanafanya. Tumesaidiana nao pia, ni kati ya watu waliofika wa mwanzo mapema kabisa na kuweza kufanikisha hii. Lakini pia kulikuwa kuna wananchi ambao walichukizwa na vitendo hivi vya adhabu ambazo wanasema zimekuwa zikitolewa kwenye hii shule, ambao pia walikuwa wameweka mikusanyiko ya hapa na pale karibu na eneo la shule. Wazazi hao na watu wengine ambao walikuwa na hasira, sisi jeshi la polisi tumeweza kuwaelimisha na kuwaambia kwamba wawe watulivu wakati jeshi la polisi na vyombo vingine tunafanya uchunguzi wa tukio hili. Kwa hiyo wametuelewa na wametawanyika kwa amani, wakiwa na imani kabisa kwamba hatua zitachukuliwa zinazostahili. Sasa eneo hili Kama mnavyoona tumeliweka kwenye tumelicordon, tumelizungushia uzio wetu ili tuweze kufanya uchunguzi zaidi. Ndio maana mnaona limezungushiwa utepe wa jeshi la polisi. Eneo hili watabakia wenzetu jeshi la polisi, lakini pia wenzetu wa idara ya zimamoto na uokoaji, ili tujiridhishe udongo ulivyokuwa, jiwe lilivyokuwa limekaa na mambo yote kwa ujumla ambayo yalipelekea tukio hili. Sasa sambamba na hiyo, tumefika na kufanya mahojiano katika shule hii ya sekondari kujua namna ambavyo adhabu hizi zimeweza kutolewa na namna ambavyo usimamizi ulikuwa unafanyika, kwa sababu kutoa adhabu ni jambo moja na kusimamia adhabu ili iweze kutekelezwa vizuri na bila kuwepo kwa madhara kwa wale wanaotekeleza adhabu ni jambo lingine. Sasa yako ambayo tumeyabaini, kuna mapungufu ambayo sisi yametupelekea jeshi la polisi tuone umuhimu wa kuwashikilia walimu wawili kwa kuwaweka chini ya ulinzi. Wa kwanza ambaye tumemshikilia anaitwa Mwalu Steven Baluya. Mwalu Steven Baluya, huyu ni mwalimu mkuu ambaye ndiye aliyetoa adhabu hiyo kwa wanafunzi 30, wakiwepo hao wawili ambao mmoja amefariki lakini mwingine amejeruhiwa. Lakini pia tumemshikilia huyu mwalimu wa zamu ambaye kimsingi ndio anawajibika kusimamia sasa adhabu zinazotolewa zitekelezwe kwa muda gani na katika mazingira ambayo ni salama pia kwa yule anayetekeleza adhabu, kwa sababu adhabu imewekwa ili kumrekebisha mtoto lakini sio kumuumiza. Naye tumemshikilia na mahojiano yanaendelea, ikiwa ni pamoja na kuwapata yoyote yule ambaye amehusika kuzembea au kuacha kutekeleza wajibu wake unavyotakiwa hadi kusababisha kifo cha huyu mtoto, lakini na majeruhi kwa huyu mtoto mwingine. Lakini wakati huo tunatumia nafasi kuwaomba wazazi kuendelea kuwa na utulivu, waendelee kuviamini vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo vimetimiza wajibu wake unavyotakiwa katika hili tukio, lakini waendelee kuamini ofisi ya elimu ambayo elimu mkoa na taasisi nyingine za serikali ambazo ziko hapa zikishughulikia jambo hili kwa ukaribu na kwa umakini mkubwa. Wale wazazi ambao mtoto wao mmoja amepoteza maisha, sisi tunawapa pole katika kipindi hiki ambacho wanaendelea na msiba, lakini tutafanya postmortem, na baada ya taratibu za postmortem basi mwili utaweza kuukabidhi kwao ili waendelee na taratibu nyingine za mazishi. Huyu mwingine aliyejeruhiwa yuko hospitali kama nilivyosema, hospitali wanahangaika, madaktari wanahangaika sana kuhakikisha kwamba anakuwa salama, na bila shaka Mungu atamsaidia. Wanafunzi katika shule hii, uongozi uliokuwepo hapo umeelekeza kwamba wanafunzi wote warudi nyumbani ili kupisha upelelezi utakapokuwa unaendelea kwa sasa, lakini pia kuleta mazingira ya amani na utulivu, kwa sababu haikuwa kawaida watoto wote wako shuleni, sasa wanaona mwenzao kaangukiwa na kifusi, ilikuwepo mishtuko ya hapa na pale na sintofahamu za hapa na pale. Kwa hiyo huko waliko wanafunzi waendelee kuwa watulivu, ili ni tukio limetokea, basi watuachie sisi vyombo vya ulinzi na usalama tufanye uchunguzi. Vinginevyo nawashukuru nyinyi waandishi wa habari kwa kuwahi kufika na kushughulika na jambo hili. Asante.
Mheshimiwa Kamanda, samahani, kuna wale ambao tumeambiwa walikuwa wamepata mshtuko au wako kwenye hali gani?
Ni ndio maana nikasema kuna mishtuko hapa na pale, lakini wale wamesharuhusiwa na hospitali, wengine wametibiwa na kuondoka, ilikuwa ni mishtuko, wengine wamepata ushauri na si wameendelea na shughuli zao. Lakini so far ambaye ameumia sana ni yule aliyoko hospitali, ambaye ndio nimesema madaktari wanahangaika naye kuhakikisha kwamba anakuwa salama. Ile ilikuwa ni mishtuko ya hapa na pale, umeshakuwa sawa.
Huyu aliyevunjika mguu ana umri gani?
Huyu aliyevunjika mguu anaitwa Emmanuel Liatu, miaka 13, kidato cha kwanza pia.
Pamoja na tatizo ambalo limetukuta na tayari afande RPC ameshalieleza, sitalirudia. Nitoe rai kwa wakazi wote wa mkoa wa Mwanza, kwa sababu mkoa wetu kijiografia una milima na mawe kama haya, na wakati wa mvua huu ardhi inakuwa oevu na watoto wanapenda kucheza, na wakati fulani, wakati wa mvua wanatoka kucheza kwenye mawe haya. Wasiyaamini sana, wachukue tahadhari, na wakati wa mvua zinaponyesha watoto wakiwa nyumbani, basi wazazi wawe waangalifu kwa watoto wao. Isiwe tu kwa sababu ya somo hili la hapa, tujifunze wote kwamba hata huko nyumbani ambako pengine hakuna adhabu, kuna mawe kama haya na kuna ardhi kama hii.
Na jiografia ya mkoa wetu wa Mwanza mnaijua, ni milima na mawe kama haya. Kwa hiyo kuwe na uangalifu kwa wazazi kwenda kwa watoto, wawaangalie sana wanaporudi, warudi salama kutoka shuleni, waende nyumbani moja kwa moja, na wasiwaruhusu kuchezea chezea kwenye maeneo yenye mawe, kwa sababu ardhi inakuwa oevu wakati wa mvua. Asanteni sana.
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.